Kwa majina naitwa Reina Frida Rwezaula, ni mratibu wa tamasha la Majimaji Selebuka, na siku ya leo tuko hapa ndani tumepata fursa kutembelea makumbusho ya mashujaa waliopigana vita vya Majimaji. Lakini pia nipende kusema tu kwamba humu ndani tumekuja na kaimu mkurugenzi wa michezo na utamaduni, amekuja kutembelea eneo hili na tunaona kabisa ni fursa kwetu sisi kama waandaaji wa tamasha la Majimaji Selebuka tunapopata uongozi wa juu kuja kushirikiana nasi katika swala zima la uratibu wa tamasha hili. Tunawashukuru sana serikali kwa sababu tumekuwa bega kwa bega tukishirikiana katika kuhakikisha kwamba tunapambana kuvitangaza vivutio vya utalii vinavyopatikana mkoa wa Ruvuma, ikiwemo hii makumbusho ya mashujaa wa vita vya Majimaji na vivutio vingine ambavyo vinapatikana ndani ya manispaa na nje ya manispaa. Unaposikia tamasha la Majimaji Selebuka tunasema ni utalii, kwa sababu tumekuwa tukihimiza watu waweze kujua umuhimu wa kufanya utalii ndani ya mkoa wa Ruvuma. Nadhani kwa miaka 9 sasa tumekuwa tukiwashawishi watu waweze kupenda vitu ambavyo wanavyo, vitu ambavyo vinawazunguka, ikiwemo hii makumbusho, lakini kuna vivutio vingine ambavyo unakuta mtu yuko hapa hapa ndani ya Songea lakini hajawahi hata siku moja kusema anakuja basi kuona humu ndani makumbusho wanafanya kitu gani. Basi watu wanaposikia tamasha la Majimaji Selebuka wajue kabisa ni muda wao wa kujua utalii na kufanya utalii.
Naitwa Dr. Juliet Kabyemela, ni mkurugenzi msaidizi Idara ya Maendeleo ya Utamaduni, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa kweli nimefika Songea, nimetembelea makumbusho ya mashujaa wa vita vya Majimaji. Katika makumbusho hii tumeweza kuona mambo mengi ambayo yametunzwa kuhusiana na historia ya mashujaa wa vita vya Majimaji. Ni makumbusho nzuri sana, ina vitu vingi vizuri sana kwa ajili ya kumbukumbu ya historia ya, tunaweza tukasema ni ukombozi wa Tanzania. Kwa sababu tunapoongelea ukombozi wa Tanzania haukuanza kule juu. Hizi mapambano madogo madogo na makubwa yaliyoanza huku kama hii vita vya Majimaji ni sehemu ya ukombozi wa nchi yetu ya Tanzania. Ninachosisitiza na ninachokiomba, hii ni eneo zuri sana kwa historia, kwa ajili ya kurithisha vizazi kwa vizazi kuweza kujua Tanzania ya sasa ilikuwa wapi, ipo wapi na inaenda wapi. Kwa hiyo serikali pamoja na jamii na wadau mbalimbali tunatakiwa kuhimiza na kusisitiza watoto wetu hasa kuanzia shule za misingi mpaka vyuo vikuu kuja kujionea wenyewe, kuja kujifunza kwa kuona historia halisi ya ukombozi wa Tanzania, hasa kwa upande wa vita vya Majimaji, kwa upande huu wa kanda ya kusini. Kwa hiyo tuje, na si kwa wanafunzi tu, hata kwa sisi watu wazima ni vizuri kuja kujifunza historia. Si wote tunajua vita vya Majimaji vilikuwaje, vilianzaje, mashujaa, watu waliopigana, walivyonyongwa, walivyoteswa. Kwa hiyo tukija tukiona, ninaamini tutakuwa na mambo mengi ya kujifunza na kuweza kujua sasa Tanzania ya sasa tunaweza tukatoka hapa tukaendaje Tanzania ya baadaye.
Kwa majina anaitwa Eric Soko, ni mwalimu wa makumbusho, lakini pia kaimu mhifadhi katika makumbusho ya Majimaji. Katika kuhifadhi urithi huu wa historia ya mashujaa wa vita vya Majimaji, kumekuwa na ushirikishwaji wa wadau mbalimbali, na wadau hao wameitika katika kutengeneza bidhaa mbalimbali za urithi wa vita vya Majimaji. Moja ya bidhaa hizo ni tamasha la Majimaji Selebuka ambalo kila mwaka huwa linaendeshwa hapa mjini Songea, manispaa Songea, mkoa wa Ruvuma. Tamasha hili limekuwa likisaidia sana, kwanza kutoa elimu ya uhifadhi, kwa kuwa uhifadhi wa urithi wa wa historia ya taifa letu. Kwanza kwa kuwa na programu za maonesho ya historia ya nchi yetu, na tunapokuwa na maonesho ya historia ya nchi yetu pia huwa tunatoa elimu ya uhifadhi kwa jamii kwamba kuna umuhimu wa kuhifadhi historia ya nchi yetu, na kwa kufanya hivyo pia tunasaidia sana au inasaidia sana katika kutangaza makumbusho ya taifa, hususan makumbusho ya Majimaji, na hivi wageni mbalimbali wanapata nafasi ya kutembelea katika makumbusho yetu na makumbusho zetu ambazo zipo hapa Songea. Hapa tuna makumbusho ya Majimaji, lakini pia tuna makumbusho ya Dr. Rashidi Mfaume Kawawa.